أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Leo ikiwa ni siku ya tatu ya majalisi zetu za kukumbuka matukio ya kuhuzunisha yaliyoisibu familia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, muda mfupi tu wa miaka michache baada ya kufa kwa Bwana Mtume. Leo ikiwa ni siku ya tatu katika mfululizo wa mazungumzo yetu ambayo tulidokeza kuwa miongoni mwa mafunzo tunaojifunza kutoka katika shule ya Karbala, shule ya Ashura, ni namna ambavyo Imam Hussein na wafuasi wake na familia yake walivyosimama kidete kupigania uhuru, uhuru wa kuamua, mahala ambapo walilazimishwa kuwa wamkubali aliyedai kuwa ni khalifa wa Bwana Mtume, na ikawa kutoa kiapo cha kumtii Yazidi ni jambo la lazima, sio jambo la khiari. Na yule aliyekataa kuwa hatomtii Yazidi, hatompa bea, hukumu yake ilikuwa ni kupoteza uhai, thamani yake ilikuwa ni kupoteza maisha yake. Halikuwa jambo dogo. Ni rahisi sana kusimulia, lakini ukiliishi jambo hilo unaweza kuona uzito wake, kwa sababu si kila mmoja, hata sisi wenye dini, tuko tayari kutoa thamani hiyo katika kulinda jambo ambalo pengine tunaweza kulitafutia kisingizio. Na ndugu zangu, tunaposema kwamba tukio hili la kuuawa familia ya Mtume, masahaba Bwana Mtume, lakini vile vile na wajukuu wa Mtume wakiwemo watoto wadogo, tunasema ni tukio ambalo halina mfano wake katika historia ya Uislamu, sio tu kwa sababu aliuawa kijana wa Mtume, familia ya Mtume, kundi la watu 70 na waliuawa katika ardhi ya Karbala, lakini ni zaidi ya hapo, kwa sababu inatakiwa tutizame matukio yaliyosababisha tukio la kuuawa kwa familia ya Mtume, na kisha tutizame tukio la kuuawa familia ya Mtume na masahaba, kisha tutizame baada ya hapo kuna athari gani zilitokea katika jamii ya Kiislamu.
Kwa lugha nyingine, kuna matukio kabla ya kuuawa kwa familia ya Mtume, kuna tukio la kuuawa kwa familia ya Mtume, alafu kuna matukio yaliyotokana na kuuawa kwa familia ya Mtume. Yote haya yanatuhusu, yanakuonyesha athari mbaya sana iliyotokea katika historia ya Uislamu. Na kwa kudokeza tu ni kwamba baada ya Imam Hussein kuuawa na wanawake wa nyumba ya Mtume kuchukuliwa kama mateka, lakini vile vile wafuasi wa Imam Hussein kuwa wameuawa, msafara wa kusafirisha familia ya Mtume kupeleka mpaka Sham kwa udhalili wa hali ya juu ukafanyika. Kilichotokea nini? Maana yake ni kwamba Waislamu bila khiari yao, bila kutumia uhuru wao, walilazimishwa kuwa na khalifa anayeitwa Yazid ibn Muawiya. Kwa yule akawa khalifa. Jukwaa alilolitumia kupanda kufikia katika ukhalifa ni kumwaga damu ya kizazi cha Bwana Mtume. Ndio jukwaa alilolitumia kupanda kufika pale. Sasa athari yake ni nini? Athari yake ni kile alichosema Bwana Mtume, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, jambo likielekezwa akapewa asiyestahiki, hasa jambo la uongozi, basi we subiri kiyama. Mtume akiashiria kwamba matokeo yake si mazuri. Tumeona Hitler hakuwa ahlan ya kuwa ni kiongozi wa Ujerumani, sio? Na sababu ni kwamba alipopewa utawala tuliona matokeo, sio? Matokeo ni vita kuu ya pili duniani, mamilioni ya watu wakauawa. Mpaka leo hii sisi walimwengu tunaishi katika athari za vita kuu ya pili. Amekutana na mwenzake wa Italia anaitwa Benito Mussolini, wakaungana pamoja. Na ninataka kutoa mulahadha hapa kwamba hasa kwa wale wote wanaopigania demokrasia ni nzuri, ikiwa maana yake ni hiyo, lakini Uislamu una istilahi zake. Lakini la msingi hapa ni kwamba Hitler alikuwa ni kiongozi wa Ujerumani kupitia kura halali, alipigiwa kura na wananchi, alishinda katika uchaguzi. Kwa lugha nyingine, alikuwa kiongozi kupitia demokrasia. Sasa akaleta maafa hayo aliyoleta. Katizamini duniani misdaku ya hii kauli ya Mtume, anapopewa jambo mtu asiyestahiki. Ukipewa jambo jitahidi kuwa unastahiki. Umekuwa ni imamu wa msikiti, hebu kuwa imamu kweli. Watu wasije wakakuta hakuna jamaa kisa imamu kachelewa. Wasije msikitini wakakuta pamekaa shaghala baghala, taimu ya swala imefika, hata adhana haijaadhiniwa. Ili mradi onyesha kustahiki kwako ile nafasi. Sasa Yazidi alipopewa, bali alipochukua kwa nguvu, siku tatu alituma jeshi likahalalisha Madina, Madinatur Rasuli, mji wa Mtume. Ndugu zangu, Madina maana yake ni mji, na mji ule haukuwa ukiitwa Madina, Madinatur Rasuli, mji wa Mtume, ila baada ya Mtume kuhamia pale. Kwa ulikuwa ukiitwa ni Yathrib. Mtume alipohamia ukapewa heshima ukaitwa Madinatu Ar-Rasul, mji wa Mtume. Yazid alihalalisha siku tatu mji wa Madina, ikawa kila kitu ni halali. Alimtuma bwana mmoja anaitwa Muslim ibn Uqba na jeshi lake, wakaua masahaba. Wale masahaba wa Mtume waliobaki wakauawa. Akaua familia za masahaba. Ndio tunasema mimbari ya Mtume lazima izungumze haya. Masahaba waliouawa na Yazid.
Lakini kwa nini umma wa Kiislamu haujiulizi kwamba Abdullah ibn Zubair alikuwa wapi? Huyu ni Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam, alikuwa wapi? Abdullah ibn Umar alikuwa wapi? Na masahaba wengine walobaki. Ikafikia mahala kwamba mabinti ambao bado ni wadogo wakabakwa. Katika mambo ya ajabu yaliyotokea ni kulazimishwa watu kutoa kiapo cha utii, na kama hauko tayari unauawa. Katika matukio yenye kuhuzunisha ni kwamba leo hii Waislamu, lau kama pakithibitika kwamba kuna bwana mmoja amechana chana msahafu Qur'ani hadharani, nyie mnajua Waislamu watafanya nini, sio? Sote tunafahamu. Vyombo vya habari vikamchukua jamaa yule kapiga picha amechana Qur'ani, hali yake itakuwaje? Sote tunafahamu, sio? Ikifikia mahala mtu akaichoma Qur'ani, unajua hali yake itakuwaje kwa Waislamu, sio? Ikifikia mahala mtu akaikojolea Qur'ani kama ambavyo imeshawahi kutokea, tunafahamu ni kitu gani kitakachotokea. Lakini mabinti walibakwa na damu iliyotokana na kitendo kile, pakachukuliwa Qur'ani ikatumika kufuta damu ile, na vitabu vimeandika. Haya ndio matukio yaliyotokea katika mji wa Madina wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo masahaba wakachukua wakatoa bai'a kwa nguvu bila uhuru, kumuunga mkono Yazidi bila hiari yao, kwa sababu mtu anafahamu kwamba asipofanya hivyo kinachofuata ni upanga. Yazidi katawala, amekufa Yazidi, wamekuja wengine, wakaja watu katika familia ya mtu anaitwa Marwanu ibn al-Hakam. Ndugu zangu, hao ndio watu waliotawala Waislamu, wakawadhalilisha Waislamu. Marwan ibn al-Hakam akafanya vituko vyake. Kisha baada ya hapo akaja mwanaye anaitwa pia Abdul Malik ibn Marwan. Baadhi ya kizazi cha mtume kilichobaki, kwa sababu huyu Marwan alipofika tu akachukua ukhalifa kwa nguvu bila khiari ya Waislamu. Jambo la kwanza aliwaambia Waislamu, nisisikie mtu ananiambia ittaqillah, mche Mungu. Nikisikia mtu ananiambia mche Mwenyezi Mungu, mimi namtenganisha kichwa chake na mwili. Lakini mnajua, na hili ni jambo la muhimu sana tufahamu, kwamba kizazi cha mtume kilichobaki, ambacho leo hii tuna masayyidi, tuna masharifu, tunasema hawa ni kizazi cha mtume, baadhi yao alipotawala huyu Abdul Malik bin Marwani walikimbia kutokana na dhulma yake. Mnafahamu kwamba walikimbia mpaka wapi? Mpaka huku kwetu. Kwa hivyo masharifu wa kwanza waliokuja huku kwetu walikimbia utawala wa nani? Huyu Abdul Malik ibn Marwan, wakafika mpaka maeneo ya Barawa iliyokuwa Somalia leo hii, wakashuka maeneo ya Lamu, ya Pate, ya Siu, wakashuka mpaka hiyo tunayoita sasa hivi Mombasa, ndio wakaingia ukanda wa pwani wote huku kwetu mpaka katika maeneo ya Msumbiji kule Sofala. Lakini walikimbia nini? Dhulma za nani? Marwan ibn Abdul Malik ibn Marwan ibn al-Hakam.
Matokeo ya dhulma ya Karbala walikimbia mpaka huku. Utumwa ambao Mtume na Qur'ani imesimamia kuhakikisha kwamba inaondosha utumwa, ikawa ni ibada mtu kumwachia mtumwa kuwa huru. Hawa mabwana Banu Umayya wakarejesha utumwa, ikawa kununua watumwa ni biashara kubwa sana, kiasi kwamba sasa ikawa kama vile utumwa ni halali katika Uislamu. Watu wananunua watumwa na wanahakikisha wanazaliana, kwa sababu unamiliki bwana na mkewe na watoto watakaozaliwa. Kama ambavyo mtu ana mbuzi wake anafurahia mbuzi akizaa kwa sababu anazidi, na binadamu ilikuwa hivyo hivyo. Mabwana wale wakafanya hili kwa muda mrefu. Ule umma wa watumwa waliojazwa na Banu Umayya ulifanya kwamba kizazi kile cha watumwa kikazidi mpaka wale watumwa wakawapindua wasiokuwa watumwa, wakawa wao ndio watawala. Mkisoma historia mnaona Daulatul Mamalik. Al-Mamalik ni wale watu waliokuja kama watumwa, kisha walipokuwa wengi wakajiorganize wao wakawa ndio watawala wa wale waliowafanya kuwa watumwa, kwa sababu mambo yalipinduliwa. Jana tumezungumza tukasema kwamba ni kweli hakuna uhuru wa moja kwa moja katika kila jambo. Kila uhuru na mipaka yake. Naam, Waislamu walilazimishwa, haikuwa ni kwa uhuru wao kumchagua khalifa yule, japokuwa lile suala zima la kwamba wamempa bai'a, kwa sababu sisi dhana ya bai'a katika Uislamu tumempa bai'a Mtume, sio masahaba wamempa bai'a Mtume. Kutoa bai'a kwa Waislamu sio sawa sawa na kupiga kura. Kutoa bai'a ni kutoa kiapo cha utii, lakini yule unayemtii sio wewe uliomchagua, bali unawajibika kwa ajili ya kumtii Mungu, unamkubali huyu kiongozi. Ndio maana Waislamu walitoa bai'a, kiapo kumtii Bwana Mtume. Leo Yazid ibn Muawiya amesimama anawataka Waislamu kwa nguvu kwamba lau kama hukubali wewe kutoa kiapo cha kumtii yeye na kumkubali yeye, basi hukumu yako ni kifo. Kwa hiyo hawakuishi katika uhuru. Naam, tumeliona swala la uhuru katika mazungumzo yetu jana, na tunakubaliana kwamba hakuna uhuru mutlaqan wa jumla katika kila kitu, lakini sisi kama Waislamu kuna maeneo tumepewa uhuru, kuna maeneo tumefungwa, na wengine hivyo hivyo. Lakini suala ni kwamba ni vipi ambavyo ni vidhibiti vya uhuru wa mwanadamu, maayir. Ni maeneo gani tumewekewa mipaka, maeneo gani hatujawekewa mipaka? Yaani Muislamu hawezi kuchagua mtume wala hachagui nabii kwamba wewe bwana, si hatukutaki uwe nabii wewe, bali Mungu ndiye anayemchagulia, sio? Na sifa ya Muislamu ni kuamini, kuamini kwamba huyu ni mtume wa Mungu kwa sababu Mungu amemtuma, lakini sio kumchagua yeye. Kwa hiyo kuna maeneo sisi tuna mipaka kama ambavyo wengine wana mipaka, na ukisoma vitabu vyetu utaona kwamba kuna maeneo katika itikadi, tena maeneo mengi tuna uhuru, hatutakiwi tumwandame mwanachuoni yoyote yule katika hilo. Yaani Imam Shafi, Imam Hanafi, Malik, Hanbal na wafuasi wa Ahlul Bait kwa maimamu wao, maibadhi kwa maimamu wao na wengine wote, hatuwaandami hawa viongozi wetu katika mambo ya itikadi, ni katika mambo ya sheria tu. Ama mambo ya itikadi, Kila mmoja katika sisi ana khiari, ana uwezo wa kufikiria na kusema. Tunawaandama katika mambo ya sheria. Kuna mambo ya kiakhlaki, ya kimaadili, nayo yanatakiwa yadhibiti uhuru wa mtu. Ndio utaona hadithi mbalimbali zinasema kwamba binadamu vyovyote atakavyotafakari, lakini kuna maeneo fulani yana mipaka ya kutafakari kwake. Sasa ndugu zangu, nataka kusema kuwa walimwengu wote tunakubaliana kwamba lazima uhuru uwe na mipaka, na suala la msingi ni kwamba sasa nani anaweka hiyo mipaka? Ni nani anayedhibiti uhuru wa mtu kwamba asivuke hapa, asiende zaidi ya hapo? Tumeona jana kwamba hata hawa wanaopigania uhuru wa wanadamu wazungumza kuhusu liberali kwa maana ya uhuru. Tumefafanua jana kwamba jana walipoachia uhuru wa soko walianguka kiuchumi, wakaona kwamba lazima pawepo na udhibiti. Si wanasema soko huria, lakini sio soko huria kiasi hicho. Wanazungumza kitu kinachoitwa invisible hand, kwamba kuna mkono uliojificha nyuma. Huu mkono unadhibiti nyenendo za uchumi. Binadamu hawezi kuachiwa tu hivi. Akiachiwa hivyo hivyo, maisha yanakuwa ni ya kihayawani. Ndio tukaona mwaka 1929 pakawepo na mdororo mkubwa wa uchumi ulioanzia Marekani kwa sababu ya kuachiwa uhuru kamili katika uchumi. Kwa hivyo hata wao wanakubali kwamba serikali lazima iingilie, iseme hapa hivi, hapa hapana, izuie kitu, itoe uzalishaji uwe kwa kiwango fulani ili soko lisiharibike. Na inafikia mahala wenzetu, kwa sababu hawana dini, wanaona wamezalisha sana, kwa hivyo zile bidhaa zikitolewa sokoni, bei za vitu zitaporomoka. Wanachokifanya ni kununua nunua bidhaa zilizokuwepo na mara nyingine mpaka kumwaga katika bahari ngano ili kucreate kitu kinachoitwa demand, mahitajio. Watu wakishahitajia, bei zinapanda. Zikipanda basi wanaona wamesha stabilize uchumi, wanaendelea, jambo ambalo Kiislamu hairuhusiwi. Lakini la msingi ni kwamba wao wenyewe wamekiri kivitendo kwamba hakuna uhuru kamili katika kila kitu, haiwezekani. Sasa lengo letu ni kutaka kusema kwamba ni vitu gani vinavyodhibiti uhuru wa mwanadamu. Mwaka 1948 dunia ilikaa ikajadiliana kuhusu haki za mwanadamu. Kisha wakatangaza tangazo kuu, ilani, tangazo la Umoja wa Mataifa la haki za mwanadamu. Kisha wakatengeneza ibara kama 30 hivi zinazoainisha zile haki za mwanadamu. Nendeni leo katika simu zenu, unaenda ku Google tu ilani ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu mwaka 1948, utaziona zote kwa lugha ya Kiswahili, ya Kiarabu, ya Kiingereza, lugha nyingi. Kilichotangazwa ni haki za binadamu. Walimwengu waliona kwamba vita kuu ya pili imevunja haki za mwanadamu. Sasa tunataka kuipanga dunia upya, lazima tuseto mambo, tuhakikishe mwanadamu anapata haki zake. Kwa hiyo wakaweka vifungu au ibara hizo 30 takriban. Sasa hatutaki kuzisoma, lakini kuna mambo tunataka kuyadokeza katika hayo. Ukisoma utaona kwamba ni tangazo la haki za binadamu, haki za mwanadamu. Lakini kila unaposoma utagundua kwamba neno uhuru lipo. Yaani lile neno uhuru limeambatanishwa sana na haki, kiasi kwamba ukizisoma utaamini kwamba hakuna uhuru pasipokuwa na haki na hakuna haki pasipokuwa na uhuru. Uhuru na haki ni vitu vinavyokwenda sambamba. Ikiwa mwanadamu atapewa uhuru Bila kidhibiti cha haki, mwanadamu anabadilika kuwa ni hayawani. Bado swali liko kwamba ni nani anayedhibiti haki akasema hii ndio haki na hii ni batili. Kwa mfano, ukisoma kifungu cha kwanza kinasema watu wote wamezaliwa huru. Ndio mwanzo kabisa wa ilani ya haki za mwanadamu. Kwa hiyo panazungumziwa haki, lakini ukisoma unakuta panazungumziwa nini? Uhuru. Maana yake ni kwamba uhuru ni haki ya msingi kabisa. Ule uhuru wa mwanadamu ni haki ya msingi kuliko haki nyingine. Na mwanadamu anaponyimwa uhuru anakuwa ameadhibiwa adhabu mbaya sana. Ndio leo hii mtu akikutwa ni mhalifu, mara nyingine akafungwa miaka kadhaa, mahala hawezi kutoka, wakalimit movement yake, huwa ni adhabu kubwa sana, adhabu kubwa sana. Hata ungefungiwa nyumbani kwako tu ni adhabu tosha. Japo huu uhuru ni uhuru wa juu juu wa kwamba mwili wako tu umedhibitiwa, kuna uhuru mkubwa zaidi ya huo, kwa sababu ni bora ufungwe wewe mwili wako, lakini usifungwe akili yako. Utumwa mkubwa kuliko wote ni utumwa wa kiakili. Ikawa akili yako imedhibitiwa, haiwezi kufikiria mambo kwa mapana na marefu. Sasa hicho kifungu cha kwanza. Cha pili utaona kinazungumza kila mtu anastahiki kuwa na haki zote za uhuru. Kimetaja uhuru. Ukienda kipengele cha tatu, kifungu namba 3, kila mtu ana haki ya kuishi, haki ya uhuru na haki ya kulinda nafsi yake. Neno uhuru. Ukienda kifungu cha 4, mtu yoyote asifanywe mtumwa au mtwana. Utumwa na biashara yake ni marufuku kwa kila hali. Sasa utumwa ukiwa umepigwa marufuku, maana yake kinachotakiwa ni watu wawe huru. Kipengele cha 5, ili kulinda haki za mwanadamu pamoja na uhuru wa msingi, neno uhuru. Sasa kila ukivisoma vile vipengele vyote vya haki za binadamu vilivyotangazwa mwaka 1948 utaona neno uhuru, uhuru, uhuru. Nalo limetajwa imma wazi au dhumnia, limejificha. Kwa mfano, kuna kipengele hakijataja neno uhuru, lakini kinazungumza kwamba wazazi wana haki ya kuchagua elimu ambayo wanaitaka asome mtoto wao. Maanake ni uhuru wa kuchagua aina ya elimu, sio? Kwa hivyo uhuru ni haki ya msingi sana ambayo dunia nzima inakubali kwamba mwanadamu anatakiwa awe huru, lakini tumekubaliana hakuna uhuru kamili, wala hakuna jamii ambayo imemkubalia mtu awe huru katika kila jambo. Jamii ya namna hiyo haipo. Tumezungumza jana, tumetoa baadhi ya mifano kwa wale waliokuwepo, lakini labda tuongeze baadhi ya mifano. Huu ni mwili wako na wewe una haki na mwili wako, tunakubaliana. Lakini kwa nini leo hii ukijiua wewe inatizama kwamba umefanya uhalifu, japo ushakufa wewe, lakini ukijaribu kujiua kisha hukufa, hali yake inakuwa vipi? Mashtakiwa, sio? Haya, wewe umemdhulumu nani? Dunia hairuhusu mtu ajiue. Katika Uislamu wewe uchukue kisu uamue kukata kidole, unasema si changu bwana. Uislamu unaruhusu? Hauruhusu. La dharara wala dhirara. Hii ni kaida kwamba ni haramu kujidhuru. Nasema lakini si mwili wangu. Nasema hapana, hairuhusiwi. La tulqu biaidikum ila tahluka, hairuhusiwi kujiangamiza. Nataka tuelewane ndugu zangu, kwa sababu tunakwenda katika uhuru fulani uliovuka mipaka. Tunataka kujua vidhibiti. Kwa hiyo tunakubaliana kibinadamu kwamba hakuna uhuru wenye mipaka.
Sasa ukizungumza kuhusu uhuru utapewa mafungu ya uhuru: uhuru wa kujieleza, uhuru wa kuishi unapotaka, uhuru wa kumiliki, uhuru wa kutoa maoni. Ndio aina za uhuru zilizotajwa, sio? Uhuru wa kuchagua au kuchaguliwa, uhuru wa, uhuru wa, uhuru wa. Lakini suala la msingi, uhuru wa msingi wa mwanadamu ni uhuru upi unaobeba aina zote za uhuru? Uhuru wa msingi wa mwanadamu ni uhuru wa kifikra. Uhuru wa kifikra. Lakini uhuru wa kifikra lazima utanguliwe na uhuru wa kutafakari, kwa sababu huwezi kuwa na fikra kama huja tafakari. Kwa hivyo mtu anapopewa uhuru wa kutoa maoni yake ni kwa sababu maoni ni zao la kutafakari, na hawezi kutafakari mtu kama hajaweza kuishughulisha akili. Kwa lugha nyingine, uhuru wa kuitumia akili yake ndio uhuru wa msingi kabisa kuliko uhuru mwingine wote ule. Na Firauni alipowaambia watu ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashadi, kwamba mimi sikuonesheni, sikupeni ushauri ila katika yale mambo ninayoyaona mimi kwamba ni sawa sawa, na wala sikuongozeni ila njia iliyonyooka. Firauni alitaka kuwaambia nyie msifikirie, msitumie akili zenu, mimi ninatafakari kwa niaba yenu. Ninachokiona mimi ndicho sahihi na nyie mnapaswa kukiona kuwa ni sahihi. Kwa hivyo kama dunia inapigania uhuru, uhuru namba moja ni wa kutumia akili na kutafakari. Ukisoma Qur'ani, tumepewa uhuru na Mungu wa kutumia akili zetu hata katika kuifahamu Qur'ani, kwamba ukiona kiongozi anasimama anawaambia watu tumieni akili yenu, tumieni akili zenu, lazima mtafakari, amueni kwa mujibu wa akili zinavyowaongoza, ujue kiongozi huyu anajiamini. Lakini kiongozi anawaambia watu msitafakari, mimi natafakari kwa niaba yenu, huyu hataki wale watu wajikomboe, anataka tu ndio yale tunasema wala dhalin, watu waseme amin. Basi ndio Mungu anawaambia wasiokuwa Waislamu waliokanusha Qur'an, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, kwamba hii Qur'ani, je, hamtafakar, hamzingatii Qur'ani au katika mioyo yenu mna kufuli? Kwa Qur'ani inatutaka tutafakari ndani ya Qur'ani, lakini hata inawataka wasiokuwa Waislamu wanaokanusha Qur'ani wazingatie, kwa sababu katika kuzingatia watamtambua Mungu. Ndio utaona kwamba neno ya aqiluna taaqiluna imetumika sana katika Qur'ani, eh? Wakasema lau kunna nasma'u au naaqilu ma kunna fi ashabi as-sa'iri, kwamba lau tungekuwa tunasikiliza yanayosemwa kisha tukatumia akili zetu kutafakari, tusingekuwa miongoni mwa watu wa motoni. Kwa hivyo kumbe basi kutumia akili vizuri kuna kufanya umtambue Mungu na kuepuka mambo yote yaliyokatazwa na Mungu. Kule kutumia akili yako vizuri. Ndio Mungu akasema wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Wamesifiwa hawa, wana sifa nyingi zimetajwa katika aya hii. Hicho ni kipande cha mwisho tu, lakini mwanzoni Mungu anasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkarun, kwamba wanamtaja Mwenyezi Mungu ili hali wamesimama, wamekaa na wamelala kwa ubavu, kisha wanatafakar katika khalqi samawati wal ardh, namna ambavyo mbingu na ardhi zilivyoumbwa. Matokeo ya kutafakar ni kwenda katika tija nzuri, kwamba wanamtambua Mungu wakisema rabbana ma khalaqta hadha batilan. Tafakuri yao inawapeleka kutambua uungu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ni matokeo ya kutafakar. Qur'ani hii imeshushwa, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayati. Mungu amekishusha kitabu hiki kilichobarikiwa ili watu waweze kuzingatia aya zake. Wakishazingatia, wakishatafakar, wakishatadabbar, wanaweza kuona ukweli. Wakishatumia akili zao wataona ukweli. Kwa hivyo tunaweza kusummarize kwa kusema kwamba Uislamu na Qur'ani vimekuja kukomboa akili ya mwanadamu kabla ya mwili wake. Na mwili wa mwanadamu kuwa huru ni matokeo ya akili yake kuwa huru. Cha kwanza, ile akili yako iwe huru. Ndio Yazid ibn Muawiya alipowalazimisha kwamba watu wamtii, wasitumie akili zao, wasiwe huru, kuna watu waliomtii. Ndio tukasema mambo haya ndugu zangu yana athari kubwa. Hatuzungumzi tukio tu la Karbala, tunazungumza repercussion yake, matokeo yaliyotokea na yaliyotokana na tukio lile. Kwa mfano, palikuja kutengenezwa mpaka hadithi zinazosema kwamba akitawala kiongozi dhalim tumtii, kwa sababu aliyemweka pale ni Mungu, na Mungu kama angekuwa hamtaki basi asingetawala. Na pakasomwa hadithi, pakatengenezwa dhana ya aljabriya, kutenzwa nguvu, kwamba madhali Mungu kamweka pale, basi sisi lazima tumtii, hatuna hiari ya kumkataa. Sasa swali ni kwamba ni vitu gani vinavyodhibiti uhuru wa mwanadamu? Ukizungumzia ulimwengu wa sasa hivi kuhusu uhuru, utaambiwa kwamba mtu yuko huru, lakini kwa sharti afate sheria. Uko huru lakini ufate sheria, sheria iliyowekwa, lakini imewekwa na nani? Imewekwa na wanadamu, sio? Ukisoma vifungu hivi vya haki za binadamu tulivyosema, kwa mfano namba 29, utaona kinazungumza kuhusu heshima na maadili, kwa maana ya kwamba uhuru lazima udhibitiwe na maadili au heshima ya mwanadamu. Lakini swali ni nani anayeweka vidhibiti vya kwamba hapa ndo kuna heshima ya mwanadamu, hapa hakuna? Si kama tunaelewana? Kwa sababu suala la ndoa za jinsia moja leo hii ni suala la mjadala, lakini unajiuliza kwamba ni nani anayeweka vidhibiti vya kusema jambo hili linafaa au halifai? Ni nani ana mamlaka ya kuamua? Utaambiwa kwamba maadili ya jamii, kongamano la kijamii, makubaliano ya kijamii kwamba jambo fulani halifai, basi halifai. Kwa hivyo jamii kimaadili imeona kwamba hili halifai, ukilifanya unalaumiwa. Lakini suala ni kwamba jamii kweli inaweza kukubaliana, umma, jamii inaweza kukubaliana katika jambo sahihi, lakini jamii vile vile inaweza kukubaliana katika jambo ambalo si sahihi. Wote wakakubali, lakini jambo lile sio sahihi, sio? Haiwezekani. Inawezekana, inawezekana kabisa umma wa watu ukakubaliana katika jambo lakini si sahihi.
Ndio katika lecture yetu ya kwanza tulitoa mfano wa kile kisa cha mabwana waliombeba mtu katika jeneza, wanalipeleka jeneza, wanampeleka wakamzike. Kisha bwana yule akatoa kichwa akasema, jamaa, mimi sijafa, mbona mnanipeleka kunizika? Kisha bwana mmoja akamjibu akamwambia, wewe vipi hata kutuambia maneno hayana maana? Ina maana watu wote hao wajinga, wewe ndio una akili tu. Hao watu wanaokubeba kwenda kukuzika maana yake hawana akili, ni wewe mwenyewe tu ndio una akili. Sote tumekubaliana hapo umekufa. Sasa suala ni kwamba watu wakikubaliana jambo lazima liwe sahihi? Sio lazima liwe sahihi. Inawezekana kabisa jamii ikakubaliana jambo lakini si sahihi. Wanadamu wanahitajia kidhibiti kinachodhibiti uhuru kisichokuwa mwanadamu mwenyewe. Kwa hiyo maadili ya kijamii sawa, lakini nani anayeweka maadili akasema hili linafaa, hili halifai? Hakuna uhuru bila haki, hakuna uhuru bila maadili. Lakini ni nani anayeainisha haki? Ni nani anayeweka mipaka ya kimaadili? Lazima awe juu ya mwanadamu, kwa sababu tumeona mwanadamu kimaumbile alivyo, yeye mwenyewe hana uhuru. Ana dhamiri ndani inamshtaki akifanya jambo, haimruhusu kufanya kila jambo. Ndipo tunapokuja sisi kama Waislamu tunasema kwamba kwa kadri utakavyokuwa mtumwa wa Mungu ndivyo utakavyokuwa huru na visivyokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo uhuru wa mwanadamu uko katika utumwa wake kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kadri ya utumwa wako kwa Mungu ndio kadri hiyo hiyo utakuwa huru. Kwa kuwa Mungu kasema hivi, wewe hutojali. Unaweza ukasema la, na ndio Qur'ani imetufunza na ndio Uislamu ulivyo, kwamba Uislamu ni la ilaha illa Allah. Kwanza ni kusema hapana kwa kila kitu ila kwa Mwenyezi Mungu. Ukishasema ndiyo kwa Mungu, vile vya Mungu vyote vitakuwa vyako. Kwa hiyo tunaanza katika dini yetu kwa kusema hapana, la, kwa lugha nyingine kuvikataa vingine. Ndivyo Uislamu ulivyokuwa, kwa sababu utumwa wako kwa Mungu ndio unaokupa uhuru kwa visivyokuwa Mwenyezi Mungu. Yaani unakupa uhuru kwa walimwengu na vilimwengu. Tuko katika zama ambazo, na tunamaliza mazungumzo yetu, kwamba dunia imejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kushughulisha akili ya mwanadamu ili isizingatie, isitafakari. Haya mambo unayoyaona ya anasa, kila siku kuna anasa mpya, na sisi tunafurahia. Tumeshughulishwa kiasi kwamba hatuna muda wa kutafakari. Kwa hivyo akili zetu zimefungwa, tunasherehekea utumwa, tunafurahia utumwa. Kuna msanii mmoja alichora picha fulani, kwa hakika niliipenda, picha ya mtu aliyefungwa minyororo, kisha akawa anapaka rangi ile minyororo yake. Yaani ile minyororo iliyomfunga anaipaka rangi apendeze akitoka mbele ya watu. Wakati alipaswa afikirie namna ya kuitoa, yeye anaipaka rangi. Na ndio ulimwengu tunaoishi. Kama tuna nafasi ya kucheka, basi tujicheke. Kwa sababu ukisikia sisi tunatengeneza mazingira ya wawekezaji, tunatengeneza mazingira ya wageni, ni kwamba tunawaalika watu koloni. Kwa hivyo leo hii mpira, sijui mambo ya anasa kama vile game mbalimbali hizo, mambo ya kamari mbalimbali za kimataifa zinazofanyika, michezo mbalimbali inawashughulisha walimwengu leo hii, haiwapi fursa ya kutafakari. Kwa hivyo hawawezi kuwa na maoni huru. Hata wakiwa na maoni yatakuwa ni maoni ambayo sio huru.
Hayatokana na kutafakari na kuzingatia, kwa sababu wewe hujapewa muda wewe wa kufikiria, huna muda huo. Yakiisha mashindano haya ya mpira, unaingia sijui mashindano ya nini bara la Ulaya. Kutoka bara la Ulaya inaingia sijui ya Uingereza, yakitoka ya Uingereza sijui anakwenda ya nini. Hiyo ni football. Ukitoka hapo unakwenda kwenye ndondi, ukitoka unaenda sijui kwenye nini, bado una mirungi yako vile vile inakutosha tu kwamba kila siku na ratiba ya mirungi. Kwa hivyo kuna mambo ambayo wewe kwa siku huna muda wa kufikiria mambo ya msingi hata kidogo. Kila kona ni uraibu tu, uraibu, uraibu fulani. Na dunia iko mbio kujua vionjo vyetu ili tuwe busy, alafu wao waweze kumaintain ile power. Kwa hivyo kuna watu wanafikiria kwa niaba yetu. Tumesema sisi sio makonsuma wa bidhaa tu, tunaletewa vitu hapa. Tukitizama hakuna alovaa nguo ya Tanzania hata mmoja, kwamba kitambaa hiki ni cha Tanzania, Allahumma ila uwe mshono pengine ni wa Tanzania, lakini kitambaa sio cha Tanzania. Kwa hivyo kama ambavyo tunaletewa bidhaa na sisi ni watumiaji tu, pia ni watumiaji wa mawazo. Unapewa digrii ya kwanza, ya pili, ya tatu kwa kujua tu ubunifu wa mwenzako ulikuwaje, sio kwa kubuni. Yaani wenzako wamebuni, kisha wewe unaenda kusoma ubunifu wao, unapewa digrii ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, kwamba umeelewa vizuri namna walivyobuni. Sasa utabuni lini wewe? Ndio tukizungumza kuhusu simu zetu hizi, yani hii simu nilokuwa nayo bado sijajua kila kitu, na kazi yangu kila siku ni kugundua kitu kipya. Kabla sijamaliza inaletwa nyingine, alafu ninakuwa na kiherehere sana, ile siitaki tena, nataka ile mpya, na hatumalizi. Wale zamani walikuwa wakitaka kila mpya inayokuja anunue, washashindwa, maana zinakuja kwa kasi kuliko sisi. Lini tutafikiria kutengeneza yetu wakati tunafikiria kuijua iliyotengenezwa, kufahamu matumizi tu? Yaani shughuli yetu ni kujua aliyetengeneza ametengeneza hiki kimewekwa kwa ajili gani, matumizi yake yakoje. Ndio tunasema tunaogelea katika ubunifu wa wenzetu na tunakuwa ni wataalamu, tunaitwa wataalamu, lakini wataalamu wenyewe ni kujua ubunifu wa wengine. Kwa hiyo tumeshughulishwa na tunaendelea kushughulishwa na tunajishughulisha. Tumesema mara nyingi, hasa sisi Waislamu kina hewallah, ambao sisi jambo jepesi tu lile la kimapambano tunajitoa, tunabaki hewallah, nimemwachia Mungu. Na kwa hakika huwa hatumwachii Mungu, kwa sababu Mungu haachiwi hivyo. Ni ile kutafuta tu halali wa kutopambana kwa ajili ya jambo lako. Kwa hiyo unasema umemwachia Mungu. Sisi Waislamu tumekuwa wepesi sana kuachia mambo yetu. Ndio hii Karbala inatufunza kwamba ikifikia mahala ni patadhia, tufanye tadhia. Ukipanda mimbar kwa Waislamu ukawakosoa sana yale mambo wanayoyafanya, hawakupendi. Na sana wanasimama wanasema katudhalilisha. Sisi tuliotangulia katika miji hii kwamba ni miji yetu sisi, si ndio tunajiita wajanja wa kimji, sio? Kwa sababu tumetangulia katika miji. Lakini sisi kuwa wazee wetu walitangulia katika miji ni swala tu la kihistoria. Tutawapisha taratibu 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 mpaka ule mji itabaki kuwa vizazi vinavyokuja wakipita maeneo yale ni wageni, labda wasome tu kwamba iliwahi kuwa hivi. Tunaenda kuanzisha kwingine kunaitwa Uswahilini, ndio kwetu huko. Pakikaa mpaka pakachangamka, hatuondolewi. Na ndio kasoro yetu hiyo, kuamini tunafanyiwa tu. Sisi wenyewe ni sababu ya sisi kuondoka. Ndio anasema hawezi kupanda mtu mgongoni kwako kama hujainama. Sisi tumeinama.
Lazima apande, sio? Kwa hivyo unamcheka Masai anayeuza ardhi kisha akahamia porini zaidi, wakati na sisi hali yetu ni ile ile. Tuna tofauti gani? Hatuna tofauti sisi. Kwa hiyo tukiyasoma mambo haya ya kihistoria, tujifunze namna ya kujikomboa sisi. Tusiwe ni watu wa hewallah tu. Hakuna katika mambo ambayo yanatuathiri sisi, ukitoka Yemen ukashuka chini na bahari hiyo mpaka ukaingia Somalia, ukashuka Somalia, angalia jiografia hiyo, angalia ramani, utaingia mpaka ufike Lamu, pwani ya Kenya, sio? Kisha ukashuka hiyo ukaingia mpaka Tanga, sio? Tanga shuka nayo hiyo mpaka Bagamoyo, sijui Dar es Salaam. Hiyo ndio ramani ya wala mirungi, kuanzia Yemen mpaka huko. Amekaa katika hadhara ya maulidi ya Mtume, ana kifurushi kwenye shavu lake, anampenda sana Bwana Mtume. Unajiuliza, hivi hichi ni chakula maalum kwa Waislamu? Maana hata ukimwona Mkristo anakula mirungi, wewe mwenyewe unamshangaa, hana huyu vipi? Hao unaambia rafiki zake hao wameishi sana Uswahilini, pale unaweza ukaelewa, sio? Wakulima wanaolima mirungi Kenya sio Waislamu, ni Meru kule, lakini walaji wakubwa nani? Inapelekwa mpaka London kwa ndege. Tizameni, imevunja familia kiasi gani, imetia umaskini kiasi gani, na nasikia ngali sana kile kiasi kidogo tu. Tuchukulie kwamba si haramu, ni basi ina shubha. Tuchukulie kuwa si haramu, ina shubha, yale tu yanayotokana na mirungi inatosha. Alafu katizameni mashehe, je, wanapanda mimbar wakikemea? Kwa sababu akiambiwa Muislamu husema anatudhalilisha. Mwepesi sana kulalamika, anatudhalilisha bwana, eh? Na si haba ukakuta kuna mashehe wana vikao vyao vya mirungi pia, au shekhe anafundisha, jamaa wanaendelea kula mirungi. Imetokea hivyo kwamba kuna maeneo anakwenda shekhe kuwafundisha, lakini jamaa wanakula. Naam, tayib nyingi, utafikiri ameelewa, kumbe hajaelewa chochote. Ni kwamba ile mirungi sasa ishamkolea. Ndugu zangu, haya nimechomekea tu kwa sababu ni fursa yangu ya mwisho katika mazungumzo yetu ya leo. Kwa hivyo nitakomea hapa. Nasalullah al-auna wa tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.